Sio hamkuwa na kazi za kufanya, hapana. Mlitenga muda wenu huo mliokuwa nao ili tujumuike pamoja jioni ya leo kubadilishana mawazo. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini mengi ni kukumbushana tu. Mengi ni kukumbushana, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui madhila ya Watanzania leo tangu tupate uhuru wetu miaka 57 iliyopita. Tumebakiza miaka mitatu kutimiza miaka 60 tangu Waingereza watuachie nchi yetu. Hivi mnajua kwa nini Waingereza waliacha nchi hii wakaondoka kwenda kwao? Waliacha kwa sababu sisi tulitaka rasilimali za nchi hii zitumike kwa maslahi yetu. Wamezungumza waliotangulia kwamba rasilimali za taifa letu zitumike. Wazungu walikuwa wanachukua rasilimali hizi kwenda kujenga nchi zao huko, Wajerumani, Waarabu na wengine. Nchi za Kiafrika zikasema sasa wakati wa kutawaliwa umekwisha, bora sasa wenyewe tutamalaki juu ya nchi yetu. Hilo ndugu zangu ndio lilikuwa agano letu la uhuru. Hilo ndio lilikuwa agano letu la uhuru, na tukawa na mambo matatu tu makubwa. Rasilimali zote tulizokuwa nazo hizi tuweze kuondoa maradhi, ujinga na umaskini katika miaka 60 iliyobaki ya miaka mitatu hii. Sasa ndugu zangu, tunapofika katika maeneo haya tujiulize, je, hali ya umaskini wetu ikoje baada ya miaka 60 ya uhuru? Tujiulize hali ya ujinga wetu wa kukosa elimu ukoje? Pia tujiulize hali ya maradhi katika taifa hili ukoje? Hayo mambo matatu tukiyazingatia kwa makini na tukawatazama hawa watawala ambao tuliwapa zamani hii ndani ya miaka 60 ya uhuru wetu, dhahiri tutaona kwamba hakuna walichokifanya. Hakuna. Ndugu zangu, kuna nchi zingine miaka 10 baada ya uhuru wao, miaka 10, miaka 10 tu wamepiga hatua kubwa za maendeleo katika maeneo yao. Kuna nchi zingine, kuna kama Singapore, Malaysia na nchi zingine kule Ulaya kule, tunapata uhuru mwaka 61, hawakuwa na nyumba hata moja ya ghorofa katika nchi yao, hawakuwa na barabara ya lami, hawakuwa na mahospitali katika maeneo mengine. Miaka 10 wamepiga hatua kubwa ya maendeleo, na leo ndio wanatoa msaada mkubwa kwetu, kwa sababu walijua maana ya uhuru wao, walijua nini wanatakiwa kufanya ndani ya taifa lao. Lakini sisi baada ya miaka 60, ndugu zangu, tumetengeneza miungu watu ndani ya taifa letu. Tumetengeneza miungu watu ndani ya taifa hili. Kuna kundi dogo limejitengeneza likajivika joho ili tuone kwamba nchi hii inatawaliwa kisiasa. Kumbe hapana, ndugu zangu, wanatudanganya tu hawa. Mara baada ya kuanza mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92, wale ambao waliamini kwamba mfumo huu ndio mfumo sahihi wa kutuletea maendeleo, ndugu zangu, imebadilika, wameingia katika jinai sasa, criminal, kwa sababu swala zima la uendeshaji wa shughuli za kisiasa wameachiwa mikononi mwa askari polisi ili watengeneze jinai katika shughuli zetu za kisiasa. Wazungu wanaita criminal. Unapoona askari wanakuja katika maeneo ya mikutano ya kisiasa, basi wanakuja kuangalia namna gani wanatengeneza kosa ili kuwatia hatiani wanasiasa. Ni mpango tuliokubaliana kama taifa, tutakuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Sio kwamba wahuni wametoka huko tu wakasema mimi CUF, mimi Chadema, mimi hapana. Ni makubaliano ya kitaifa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ni msahafu unaotuongoza Watanzania tuishi kwa taratibu hizo. Leo ndugu zangu, Waliwale, CCM na kundi hilo wamevunja agano.
Ni uchaguzi huru, uchaguzi ambao ni wa kistaarabu, na tumekubaliana kimsingi kwamba utaratibu wa mfumo wa vyama vingi vya siasa tunabadilishana utawala kwa njia ya kistaarabu, tunabadilishana utawala wa taifa letu kwa njia ya amani na kwa njia ya kistaarabu, bila kupigana, bila kugombana. Tukakubaliana kama taifa. Leo ndugu zangu, imekuwa kinyume, imekuwa mgogoro, imekuwa ugomvi, imekuwa hasama. Yanatokea wapi haya? Kwa nini taifa linafikishwa hapa? Na taifa linafikishwa hapa kwa maslahi ya nani? Kwa nini tumefika hapa? Na nani ametufikisha hapa leo? Hakunako kama hawa watawala waliojivika joho tukiwaambia kwamba eti wana CCM. Hakuna CCM hapa.
Ongea wewe.
Waheshimiwa, haya ndio makubaliano yetu kama taifa. Mshinda na mshindwa tunapeana mikono, ndio ustaarabu. Tulikataa kwa njia ya kisultani, tulikataa kwa njia ya kifalme, tulikataa kwa njia ya kijeshi. Tukasema nchi yetu iwe nchi ya demokrasia itakayohusisha vyama vingi vya siasa. Wananchi wanaitwa kama hivi, unakuja kueleza, unakuja kutazama mtizamo wako na imani yako kwamba kwa kupitia hii italeta maendeleo, na mwingine anakuja kufanya hivyo. Sisi hawajafika, wamekuja. Mwisho wa siku, ndugu zangu, mnafanya maamuzi katika hawa ambao wamekuja kwa mujibu wa sera zao, nani anafaa kumpa dhamana yetu? Ndio ustaarabu wenyewe huo. Lakini leo ndugu zangu, imekuwa kinyume cha mambo, imekuwa kinyume cha mambo. Watanzania wanaishi katika hofu kubwa. Uchaguzi mdogo kama huu, uchaguzi mdogo kama huu ambao umesababishwa na wao kwa uchu wao wa madaraka. Ndugu zangu, hamwezi kujua, hamwezi kujua kwamba hawa taifa hili wanalipeleka wapi. Mimi nasema vyovyote itakavyokuwa huko mbele tuendako, hakuna atakayebaki salama. Iwe CCM, iwe CUF, iwe Chadema, na yeyote ambaye hana chama. Tunasikia wenzetu katika nchi mbalimbali, hakuna utaratibu maalum wa kubadilishana uongozi zaidi ya watu kutumia nguvu. Huwezi kutumia nguvu dhidi ya raia. Umma siku zote una nguvu sana, umma siku zote una nguvu. Mnasikia viongozi wa kisiasa vya wapinzani wanatiwa ndani, wengine wanapigwa marisasi, wengine wanafanywa hivi, wengine wanafanywa kila namna. Kwa nini nafikiri wapinzani wametoka wapi? Wapinzani ni miongoni mwetu. Hakuna ukoo unazaa wapinzani, hakuna ukoo unazaa CCM. Sote tunatoka katika jamii moja ya Watanzania. Leo iweje tudhalilishana wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini leo ni leo? Kwa nini tunatengenezeana makundi? Waheshimiwa, huu ndio mfumo mzuri, huu ndio utaratibu mzuri duniani ambao baada ya kuangalia mifumo yote ya utawala, mfumo huu ndio umeonekana kwamba unaweza kuletea maendeleo ya kweli katika taifa letu. Mataifa yote makubwa leo katika dunia hii yako ndani ya mfumo wa vyama vingi vya siasa yote, na imefikia hatua kubwa ya maendeleo. Hatusikii wanagombana, hatusikii wanasiasa wanapigwa marisasi, hatusikii wanasiasa wanatiwa ndani. Leo nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda Ujerumani, nenda Ufaransa, nenda nchi mbalimbali duniani, na kwamba sisi tuko ndani ya mfumo huu wa vyama, na tumeona mfumo huu unaweza kuleta maendeleo haraka, kwa sababu kiongozi akikaa madarakani kama bado hakuna mtu nyuma anamsukuma na kumnyoshea kidole na kumkosoa, atalala huyu. Ndio maana vyama hivi vikaanzishwa katika taifa letu. Sasa waliokaa madarakani hawaamini katika mfumo huu, hawaamini katika demokrasia, hawaamini kabisa. Na ndio maana leo wanatengeneza jinai katika mikutano yetu. Kila siku tunamkia polisi kuitwa kuhojiwa, kila siku kukicha, wewe mwenyekiti wa mkoa njoo, wewe katibu wa mkoa njoo, wewe njoo. Kuna nini hapa?
Ili Watanzania tuishi kwa amani. Bora tuufute ili mtangaze sasa nchi hii itatawaliwa ndani ya chama kimoja. Lakini mlikaa ndani ya chama kimoja ni zaidi ya miaka 40. Hakuna ilionekana mnafanya. Miaka 40 mligeuka mkawa madikteta nyinyi, mkawa miungu watu. Tukasema hapana, sasa huko kumetosha, hebu tujaribu twende katika mfumo mwingine wa siasa. Tukaamua twende kwa ridhaa yetu. Tena nikwambie ndugu zangu, wakati mfumo wa vyama vingi unaanza, hakukuwa na chama hata kimoja na hakukuwa na mbunge hata mmoja upinzani ndani ya bunge. Wenyewe CCM baada ya kuona mambo wamewachosha, wakasema twende katika vyama vingi wenyewe. Hakuna mtu ambaye alikwenda akasema tunataka wenyewe. Baada ya kuona mambo yamewashinda, nchi imekwenda katika uchumi mbovu, nchi haieleweki, wakasema twende katika vyama vingi. Lakini pia hawakuwa na nia nzuri katika hilo, wakaanza kutia sumu kwenu. Vyama vingi hivyo vitaleta vita, vitaleta udini, vitaleta ukabila, vitaleta hivi, ili kuwafanyeni nyinyi wananchi msipokee kwa mikono miwili mabadiliko haya ya siasa katika nchi yetu. Walijua kwamba mfumo huu utawafikisha mwisho wao. Ndugu zangu, miaka 50 au 60 ya uhuru sio kipindi kidogo, kipindi kirefu katika maisha ya nchi. 11 katika miaka ya 60, 13 katika miaka 80, 14 katika miaka 90, 15 katika miaka ya 2000. Leo tunakwenda katika 16, bado miaka mitatu. Nchi na rasilimali za kutosha, nchi na watu wenye uwezo wa kufanya kazi, nchi na ardhi nzuri kwa ajili ya uchumi. Hakuna nchi duniani ndugu zangu yenye bahari watu wake wakawa maskini, hakuna katika dunia hii. Nchi ya dhahabu, dhahabu amezungumza hapa, kuna madini nchi nyingine hakuna duniani huko Tanzanite, lakini wanahusika wa Kenya huko. Leo ukienda Geita huko, ukienda sijui wapi, yamebaki mashimo, dhahabu yote imechimbwa. Leo kawaangalia wenye dhahabu yao wanaishi katika umaskini mkubwa, watoto hawakusoma, hakuna huduma bora za afya, bado wametuachia umaskini kwa sababu wamekosa sera madhubuti za kuondoa Tanzania katika umaskini.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.